Jamani, haleluya! Wakristo wenzangu, haleluya! Sasa kwa sababu nitakuja baadaye hapo kwenye mambo ya pesa mpaka muwe sawa, itanilazimu kwa dakika hizi chache nizungumze na wewe mambo machache kuhusu ulimwengu wa roho, na itakuwa kama stage 1 labda, sijui, si sehemu ya kwanza nafikiri leo. Ulimwengu wa roho, tuseme wote ulimwengu wa roho, kwa nguvu zaidi. Ulimwengu wa roho ndio darasa letu leo. Labda nianze utangulizi. Ili kujenga msingi mzuri wa kuelewa masomo ya vita vya kiroho, ili kujenga msingi mzuri wa kuelewa masomo ya vita vya kiroho, ndoto, mafanikio, na mengine mengi, ni muhimu kutazama Biblia inasema nini kuhusu ulimwengu wa roho. Tarudia utangulizi huo. Ili kujenga msingi mzuri wa kuelewa masomo ya vita vya kiroho, ndoto, mafanikio na mengine mengi, ni muhimu kutazama Biblia inasema nini kuhusu ulimwengu wa roho. Ninafahamu si kila mtu ana uelewa wa kutosha kuhusu ulimwengu wa roho. Ninafahamu si kila mtu ana uelewa wa kutosha kuhusu ulimwengu wa roho. Hilo jambo nafahamu, si kila mtu. Ni vigumu kulielewa somo la ndoto kama una taarifa chache kuhusu mwingiliano uliopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tarudia sentensi hiyo. Ni vigumu kulielewa somo la ndoto kama una taarifa chache Kuhusu mwingiliano uliopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sentensi yangu ya tatu. Uelewa wako kuhusu ulimwengu wa roho unategemea kiasi na ubora wa taarifa ulizonazo kuhusu ulimwengu wa roho. Kanisa sema, tupige kelele tuseme ulimwengu wa roho. Tena ulimwengu wa roho. Asante sana. Nitarudia sentensi hiyo. Uelewa wako kuhusu ulimwengu wa roho unategemea kiasi na ubora wa taarifa ulizonazo kuhusu ulimwengu wa roho. Una taarifa za ulimwengu wa roho kiasi gani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, zina ubora kiasi gani? Unaweza kuwa na taarifa nyingi za ulimwengu wa roho lakini hazina ubora. Na unaweza ukawa nazo chache na zina ubora. Kweli sio kweli? Kweli. Na njia nzuri na ya pekee ni kuitazama Biblia. Na njia nzuri na ya pekee ni kuitazama Biblia. Biblia ni kisima cha maarifa. Maarifa yote. Na njia nzuri, narudia, na ya pekee ya kufahamu ulimwengu wa roho ni kuitazama Biblia. Kisima cha maarifa. Tuone inasema nini kuhusu ulimwengu wa roho. Je, ulimwengu wa roho ni kweli upo ama la? Kuna viumbe katika ulimwengu wa roho huo au la? Maswali tu ya kawaida. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, je, ni kweli upo ulimwengu wa roho? Nataka niwaulize ninyi, hivi ni kweli upo ulimwengu wa roho? Wangapi mnajua ulimwengu wa roho upo? Sioni mikono. Ni kweli upo? Upo eh? Asante sana. Je, kuna viumbe katika ulimwengu huo au la? Yaani ule ulimwengu wa roho wanakaa nani? Jamani, amina. Leo tutatazama A, B, Na D kuhusu ulimwengu wa roho. Leo tutatazama mimi na wewe asubuhi hii A, B, C na D tu kuhusu ulimwengu wa roho. Vitu vingapi tutatazama leo? Ya kwanza A, toa sauti. Ya kwanza A, ya pili B, ya tatu C na ya nne D tu kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyo dhahiri. Ulimwengu wa roho ni nini? Ni ulimwengu wa vitu visivyo dhahiri au vitu visivyoonekana. Na kwa msingi huo tunaweza kusema sentensi ifuatayo: ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana na kushikika, lakini ni vitu halisi kabisa. Ni ulimwengu wa vitu visivyo dhahiri ama vitu visivyoonekana. Unatia full stop. Ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana na kushikika, lakini ni vitu halisi kabisa. Ni vitu vilivyopo kabisa, lakini hatuvioni kwa macho ya nyama haya. Ni ulimwengu ambao roho zinaishi. Tupige kelele tena tuseme ulimwengu wa roho kwa nguvu zaidi, ndugu zangu. Ni ulimwengu halisi ambao kuna vitu vinaishi hatuvioni kwa macho ya nyama haya, zinaishi roho. Angalia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Na mstari wa 20. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Msikia mstari huo? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumebarikiwa kwa baraka gani? Sikia sauti. Tumebarikiwa kwa baraka gani? Naam? Naam? Baraka kiasi gani? Zote za rohoni. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Umesikia bwana? Hebu kwanza piga kelele, sema mimi nimebarikiwa kwa baraka zote. Yani sio nusu, yani sio robo, zote za rohoni. Lakini katika nini? Katika ulimwengu wa roho, ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Sijui imekaa hiyo. Mwambie jirani yako, hapa umekaa na mtu sio maskini hapa. Mwambie hamna maskini hapa. Hebu sema roho ya umaskini, hebu pisha mbali hapa. Mstari wa 20 wa Efeso 1:20, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu gani? Yesu Kristo alipofufuliwa amewekwa katika ulimwengu gani? Wa roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Na najaribu kwenda taratibu taratibu ili nyinyi waumini wangu, watumishi wa Mungu, ninyi mnaonisikiliza hapa kanisani na ninyi mnaonifuata kupitia Sir Gilbert TV muweze kunielewa. Na tunamshukuru Mungu kwa watu wote ambao wanatufuata. Tunao watu katika nchi 5 wanafuata televisheni hii. Tuwapigie makofi na vigelegele. Ikianzia Marekani, Kenya, Rwanda, Malawi na Tanzania. Tuwapigie makofi na vigelegele watu hawa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Tumefika ndugu zangu. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika nani? Katika Kristo Yesu. Tusome maneno hayo tena pamoja nami mkinifuatia nyuma. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Sisi hapa tumefufuka pamoja na Yesu Kristo. Sitaki kwenda ground. Alipopaa tulipaa naye. Alipoketishwa Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasemaje? Tumeketi naye. Sijui nikurudie hiyo scenario, maana kuna watu hawanielewi. Yaani hivi, Yesu Kristo alipokuja duniani kufanya kazi ya ukombozi, alipobeba dhambi za ulimwengu, alibeba dhambi zangu pia, alibeba dhambi zako pia, si ndio? Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema alipokuwa anateseka tuliteseka naye. Umeshapata hiyo idea? Alipokuwa msalabani tulikuwa naye. Kwa nini? Tulikuwa naye namna gani? Kwa dhambi zetu. Maana hizo ndizo zilizompeleka wapi? Pale. Alipokufa tulikufa naye. Ndio maana sisi ni wafu kwa habari ya dhambi, tuko hai kwa habari ya haki. Jamani, amina. Yaani iko hivi, nataka kwenda polepole hapa, nataka nikupige shule moja kidogo kidogo. Yesu alifanya jambo hili kwa vitendo ili wenye macho waelewe kwamba Yesu amekuja kuchukua nafasi yetu ili sisi tuchukue nafasi yake. Alichukua dhambi zetu akatupa haki yake. Sijui kama tunaelewana. Na ndio maana ilitokea scenario moja katika maandiko ya kushangaza. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu. Yuko mtu mmoja maarufu jambazi anaitwa Baraba. Mnamjua Baraba? Baraba naye Kiebrania ni mwana wa Mungu. Katika Hebrew context na yeye ni the son of God. Kwa hiyo alipokuwa hapa ipo Yesu, hapa yuko Baraba. Ndio maana watu walichanganyikiwa. Sasa tumfungulie nani? Hapa kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo, na hapa kuna mwana wa Mungu nani? Baraba. Lakini hawa mmoja mwana wa Mungu muuaji, muovu, mmoja mwana wa Mungu mwenye haki, mwaminifu. Umenipata? Wakasema sasa tumfungulie nani? Kwa sababu Yesu Kristo anapaswa kuchukua nafasi yetu. Akatolewa Baraba akawa kwenye nafasi ya Yesu, Yesu akaingia kwenye nafasi ya Baraba. Piga Yesu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele, sijasikia hapo. Na ndio maana maandiko yanasema kifupi, alifufuka tukafufuka naye. Ameketishwa katika ulimwengu wa roho, tumeketi naye. Kwa nini? Tulianza naye. Alipokamatwa tulikamatwa naye. Alipoteswa tuliteswa naye. Alipokuwa msalabani tulikuwa naye. Alipokufa tukafa naye. Alipozikwa tukazikwa naye. Alipompiga shetani tulikuwa naye. Yani tulikuwepo yani kule. Alipomnyang'anya funguo tulimnyang'anya naye. Alipofufuka tulifufuka naye. Alipopaa tulipaa naye. Alipoketi katika ulimwengu wa roho tuliketi naye. Sijui shangwe na vigelegele mmeweka wapi kwa Yesu Kristo? Sisi tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Umeona maandiko hayo? Kwa sababu ilibidi nikujengee hiyo sura, maana unaweza kawa hujaielewa, kuna gap hapo. Mstari huo ni wa 6 wa Efeso 3 mstari wa 10. Yaani niko pale pale.
Niko jirani pale. Waefeso 3:10. Ili sasa kwa njia ya kanisa, sijui kama tumefika Waefeso 3:10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka. Katika nini? Katika nini? Ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Mbele tu hapo. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni nini? Ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Katika nini? Katika nini ndugu zangu? Ulimwengu wa roho. Mtume Paulo anatueleza kwamba kushindana kwetu, anaongelea mashindano. Kuna mashindano yanayofanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nataka utake note of it. Kuna mashindano, uandike neno mashindano. Mashindano. Lakini mashindano haya hayafanyiki katika ulimwengu wa mwili, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mashindano, na hii ndio kitu muhimu sana watu kufahamu. Yako mashindano makali kabisa, lakini yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Hayafanyiki katika ulimwengu wa mwili, lakini matokeo yake ya mashindano hayo tunayapata kwenye ulimwengu wa mwili. Hili ni jambo muhimu sana. Muhimu sana. Tuna mashindano. Mshike mkono jirani yako, mwambie, jirani, nimegundua asubuhi ya leo tunayo mashindano. Kuna watu wanashindana na sisi katika ulimwengu wa roho. Muulize, unawajua? Unawajua hao? Anawajua? Eh? Hawajui. Waefeso 6:12. Nataka muwaone hao wanaoshindana nanyi wako pale. Waefeso 6:12. Tumefika ndugu zangu tena pale. Nataka muwajue wale wanaoshindana nanyi wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Mtume Paulo anawaeleza Ngoja tu address. Moja, wanaitwa wafalme na mamlaka. Ama unaweza ku address kuna wafalme na kuna wenye mamlaka. Mbili, wakuu wa giza. Tena wanaitwa wakuu wa giza hili. Tatu, majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya. Mmewajua tunaoshindana nao eh? Eh? Umewajua? Nitajie moja kwa nguvu zaidi, mtumishi wa Mungu. Nasema moja, mbili, wenye mamlaka. Tatu, na wakuu wa giza hili. Nne, hawa machizi hawa mapepo wako grupu la nne, tena wanaitwa majeshi. Kifuatacho ni kisa kilichorekodiwa ndani ya Biblia kinachoweza kutusaidia kuelewa na kuthibitisha uwepo wa ulimwengu wa roho. Tarudia sentensi hiyo. Kifuatacho ni kisa kilichorekodiwa ndani ya Biblia kinachoweza kutusaidia kuelewa na kuthibitisha uwepo wa ulimwengu wa roho. Na tukikisoma hiki kisa utagundua jambo muhimu lifuatalo. Utagundua ulimwengu wa roho sio mbinguni wala sio kule angani unakodhani, bali ni hapo hapo ulipo. Umesikia sentensi hiyo? Baada ya kusoma hiki kisa utagundua ulimwengu wa roho sio mbinguni wala sio kule angani unakodhani, bali ni hapo hapo ulipo. Sema huwezi kuona kwa macho haya ya kawaida. Angalia kisa hicho. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Tufungue pale. Nimesema baada ya kusoma maandiko utagundua ulimwengu wa roho uko wapi? Uko wapi? Pale ulipo. Twende tusome. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Akafanya mashauri na watumishi wake. Vita zote ambazo watu wa Mungu wanapigana huwa kwanza zinafanyiwa mashauri. Watu wanakaa mahali wanashauriana. Mtanielewa hiyo point, usije kusahau kabisa. Kuna watu wanakaa mahali wanashauriana kabla ya vita yako. Labda niseme Kiswahili kizuri, yaani kabla ya vita yako kuna vikao vinakaliwa. Kuna aina tatu ya vikao vinavyokaliwa kabla ya vita ya mtu, ama kabla ya uteuzi wa mtu, ama kabla ya mafanikio ya mtu. Kuna vikao vitatu vinakaliwa. Ngoja nikwambie kikao cha kwanza A. Maana nataka niweke kabisa hapo mapema ili nitakapokuwa natembea tu nimenyooka vizuri bila mashaka yoyote. Aina tatu za vikao. Cha kwanza kinaitwa vikao vya mbinguni. Vikao vya wapi? Vya mbinguni. Na hiyo utaisoma katika Mwanzo 1:22, Mwanzo 1:26. Utaona Mungu kabla hajamtengeneza mwanadamu kulikaa kikao. Umepata? Lakini pia utagundua Mungu alipokuwa anataka siku moja kumuua mtu, kabla hajamuua Mungu alikaa kikao akasema sasa nataka kuua mtu mahali. Sijui kama kuna mtu ananielewa sasa hapo. Mungu akasema nataka nimuue mtu kwa namna ya kipekee sana ambayo mimi siwezi, naomba msaada. Akajitokeza pepo. Mnakumbuka hiyo story? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo saa nyingine ili mtu abarikiwe, ili kitu kitokee kwa mtu, kuna kikao mahali lazima kikaliwe. Kinaitwa kikao cha mbinguni. Aina ya pili ya kikao ndio hiki tunachokisoma hapa, kinaitwa vikao vya wanadamu. Nasikia vikao vya wanadamu. Wanadamu huwa wakikaa vikao, saa nyingine huwa wanatoka na maamuzi ya kumteua mtu ama kumtengua mtu. Uongo? Kweli. Hiyo nguvu ya vikao. Nakupa mfano ili ujue vikao vingi huwa vinakaliwa kuhusu watu. Hebu sema nimegundua. Vikao vingi vinavyokaliwa huwa vinahusu watu. Aina ya tatu ya vikao vinaitwa vikao vya kishetani. Vikao vya kishetani. Vikao vya kishetani. Mahali watu wanakaa na kuna mahali mashetani wanakaa, wanashauriana, tumfanyeje? Jana jioni alikuja mtu pale ofisini kutaka maombi. Alipoingia tu ofisini, mapepo wakapanda wakasema, wananiambia mshenzi mkubwa wewe, mshenzi sana wewe, sio tu mtu wa kawaida, wewe lazima ni mwanga, wewe ni mchawi, mshenzi sana wewe, mtoto mdogo, mtoto mbaya. Nikawauliza wale pepo, nyinyi kwa nini mnanitukana mimi, mnanijua? Tunakujua wewe.
Vikao kwa ajili yako na kazi zako unazozifanya, lakini kila tunapokaa vikao tunataka kukujadili, kuna moto unatoka, vikao vinasambaa. Wewe kama sio mwanga ni nini? Nikasema mimi ningekuwa mwanga, we pepo, tungekuwa wote. Nyinyi si wanga? Ndio, tungekuwa wote na mimi mwanga mwenzenu. Nasema hilo nalo neno, ila wewe hauji. Lakini kwa nini tunakushindwa? Nikasema mimi mnanishindwa kwa sababu moja tu. Mimi ninaye Yesu Kristo, nimeketi naye kwenye ulimwengu wa roho, hamniwezi. Watu hawafanikiwi bila vikao. Watu hawateuliwi bila vikao. Watu hawaharibikiwi bila vikao. Watu hawauawi bila vikao. Na hiyo nitakupa ushahidi katika Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi 25. Kulikaliwa kikao cha watu 40, wakashauriana, wakala na viapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumemuua Paulo. Hatari. Hatari eh? Alafu unaona hiyo determination ya uharibifu. Yaani watu paka wanafunga, hawali, hawanywi, hawajui watamuua lini, ila wanasema mpaka tutakapomuua ndipo tutakapokula. Manake kama watashindwa kumuua kwa wiki, hawali wiki. Kama siku 14 watashindwa kumuua, manake hawali siku 14. Yaani wako kwenye mfungo wa siku 14 mpaka waue mtu. Kama ni mwezi, wanakaa hadi mwezi mpaka waue mtu. Ni aina gani ya determination ya vikao hivi vya kishetani wako nayo? Umesikia? Mjomba wake Paulo akasikia iko kikao. Leo nimekuwa mjomba wake Paulo, nimesikia kikao. Leo nimekuja kuwaambia mjomba wenu nimesikia kikao. Wanakubaliana mpaka wakuharibia ndio watakula. Safari hii watakufa na njaa, maana hawatakuharibia kwa jina la Yesu. Safari hii watakufa na njaa, maana hawatakuharibia kwa jina la Yesu Kristo. Mmeona aina ya vikao vingapi? Cha kwanza, vikao vya mbinguni, na vyenyewe vinateua mtu ama vinaua mtu. Mbili, vikao vya wanadamu. Hivi kazi yake na vyenyewe hivyo hivyo vinateua mtu ama vinaua mtu. Tatu, vikao vya mashetani, na wao ni hivyo hivyo. Wewe unafikiri hayo maisha yako ni kikao gani kimekaa kikatoka na maazimio? Mpeni maisha hayo. Ni kikao gani hicho kimekaa, mwana wa Mungu? Yeah, ni swali tu. Kuna mtu anaelewa darasa hilo? Kwenye mstari huu wa 8 nitaka niwaonyeshe hiyo siri. Twende mstari wa 9. Kwa sababu nataka niwaonyeshe ulimwengu wa roho uko wapi. All right? Yeah. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, Huyo ni Elisha huyo, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Umesikia sentensi? Si mara moja wala si. Ikawaje? Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Yaani mtu anahuzunika na anaitisha kikao na anafanya mahojiano, kwa nini hajafanikiwa kukuua? Sijui kama unaelewa hicho Kiswahili, lakini yani kuna kikosi kinakaa wanajadiliana kwa masikitiko na huzuni, si mmesoma? Wanaulizana, hivi ni kwa nini hatujafanikiwa kumharibia fulani? Na sio mtu mmoja. Kwa nini? Kwa nini hatujafanikiwa kumbomolea fulani, kumkandamiza fulani, kumkwamisha, kumchelewesha? Wanafanya mjadala, kwa nini hawajafanikiwa? Kama yuko nabii wa Mungu, hivyo vikao vyao na maamuzi yao hayawezi kufanikiwa, kama ambavyo kwenu hawawezi kufanikiwa, kwa sababu katika nyumba hii yuko nabii wa Bwana, yuko mtumishi wa Bwana. Mstari wa ngapi ndugu zangu? 12. Mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Umeona? Hakuna siri. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi. Angalia maamuzi ya kikao. Akapeleka huko nini? Tusome wote jamani. Akapeleka huko farasi na magari na jeshi dogo. Wakafika saa ngapi? Wakafika saa ngapi? Mara nyingi utekelezaji wa uvamizi wa kishetani hufanyika usiku. Ndio maana huwa mnasikia, kwani watu wanakufa sana asubuhi usiku. Watu wanazidiwa sana asubuhi usiku, tena usiku mwingi. Watu wanazidiwa ghafla usiku wa manane. Uongo? Watu wanakufa mara nyingi, wanaokata roho usiku wa manane. Manesi na madaktari watakwambia hiyo. Asubuhi wakija wanakuta vitanda watu wameshapotea usiku. Kwa nini usiku? Umeona uvamizi wa kishetani huwa unafanyika usiku. Na hapa usiku una maana hizi mbili kwa Kiebrania. Maana ya kwanza ambayo nataka wewe uipate ya usiku ni mahali Watu hawana maarifa inaitwa usiku. Hiyo ndio maana ya kwanza nataka nikupe. Mahali watu hawana taarifa, mahali pale panaitwa usiku, ama watu wale wanaitwa usiku. Kwa Wanyamwezi wanapenda sana hilo neno, wakiwa wanamuelezea mtu ambaye hajui kitu chochote kinachoendelea, utasikia wanaambiana, usiku mwichano huyu usiku. Yaani maana yake anasema huyu usiku. Usiku anamaanisha sio giza, huna unachojua. Umeelewa? Hiyo ni maana muhimu ya Kiebrania ya usiku. Shetani analeta madhara makubwa sana na uharibifu mwingi sana kwenye maisha ya watu wasio na maarifa ya kimungu. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Nguvu ya shetani kila siku ni ukosefu wa maarifa. Nini ufanye, wapi ufanye, saa ngapi ufanye, namna gani ufanye, hiyo ndio inaitwa maarifa. Ukiwa huna hiyo, usiku. Mwangalie jirani yako, alafu uliza usiku mchana. Alafu unafurahi, muulize jirani usiku mchana, alafu unaangalia mbele. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Mstari wa ngapi jamani? 10 na ngapi? 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande. Hebu sema kwa jina la Yesu, wale wanaozingira mji wangu usiku wa manane ili kuniharibia, leo kwa jina la Yesu wapigwe. Leo kwa jina la Yesu wapigwe. Hebu sema fire. Wote wanaonizingira fire. Wote wanaozingira familia yangu fire. Wote wanaozingira biashara yangu fire. Wote wanaozingira maisha yangu fire. Sema catch fire. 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 Ikawaje mstari wa 15? Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wangu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Hey, my God, my God. Nataka niongee na mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Pamoja na kwamba wamekuzingira usiku, usiogope. Pamoja na kwamba wamekuja na magari na farasi na wanajeshi, usiogope. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Nasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ninayo habari njema kwa jina la Yesu. Wale waliokuzingira usiku Na wao wamezingirwa. Sijui kama unanielewa. Wale waliokuzingira usiku mwingi na wao wamezingirwa. Nasema na wao wamezingirwa. Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Usiogope. Wao walijifanya wajanja, wakazingira nyumba ya mtumishi wa Bwana. Kumbe na wao katika ulimwengu wa roho na wao wamezingirwa Bwana. Ukinizingira unazingirwa Bwana. Ya. Nasikiaje raha jamani? Leo nina raha fulani fulani hivi ajabu ajabu. Nasikia vizuri kwa jina la Yesu. Ndio maana hawaniwezi, ndio maana hawakuwezi. Hawataiangusha chini biashara yako, hawataiangusha chini ndoa yako, hawataangusha chini afya yako, hawatawaangusha chini watoto wako, hawataangusha chini mipango yako, hawataangusha chini maono yako, hawataangusha chini juhudi zako, hawataangusha chini shamba lako. Akizingira anazingirwa. Akikuzingira anazingirwa, akikuvamia anavamiwa. Hebu kanisa zima tuseme, akikuzingira anazingirwa. Tena akikuvamia anavamiwa. Yaani kwa Kiswahili kizuri, wao wakianzisha, Yesu Mungu anamaliza. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Wakianza Mungu anamaliza. Acha wacheke leo, we utacheka wa mwisho. Mungu atamaliza. Ndio maana nataka nikuhakikishie, watu wanaokuona leo hauna maana, subiri ngoma ikae sawa. Kesho watategemea na kuomba msaada kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Woo! Akinizingira anazingirwa, akinivamia. Ndio raha ya walokole. Watu wanatuonaga mnaenda kanisani kila siku, hamna kazi ya kufanya. Tunayo kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya, tunafukiza uvumba mbele za Bwana, tunakaa mbele za Bwana, tunamtukuza Bwana wa majeshi, ili atakayetuzingira anazingirwa, atakayetuvamia anavamiwa. Hey! Imekukaa hiyo? Mwambie jirani, ndio maana tunasema okoka, alafu twende kanisani. Usipofanya hivyo utazingirwa. Jamani, haleluya. Shule imekolea hiyo. Shule imekolea hiyo. Twende tusome mstari unaofuata. Nasikia raha, nataka kupoteza mwelekeo. Ya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Walokole wenzangu haleluya. Wakristo wenzangu haleluya. Piga kelele, ukinizingira unazingirwa. Ukinivamia unavamiwa. Ukilianzisha Mungu anamaliza. Sema fire. Sema fire. Sema Holy Ghost fire. Hivi hili somo mimi kweli nitatoboa? Mambo yananizidi zidi. Ay. Jamani haleluya. Sasa unaweza kuona, angalia mstari uliosalia. Ai, mambo mazuri haya. Akajibu, usiogope, Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Wao wana magari ya kienyeji, sisi tunayo farasi na magari ya moto kwa jina la Yesu, yakimzunguka Elisha pande zote. Gehazi alikuwa anatetema tetema. Elisha akasema kuna kitu huoni katika ulimwengu wa roho. Hawa walipokuwa wanakuja, mimi nimeona tangu wanashauriana siku ya kwanza, nimewaona na kuwasikia mpaka walivyoamua kuja leo. Nimewaona katika ulimwengu wa roho. Hakuna kitu ni siri. Ya. Hakuna kitu ni siri. Ndio maana nyinyi washirika wangu mnanishangaa. Yaani baba, umejuaje? Nimejuaje? Hamna siri. Gehazi alikuwa anatetema tetema, alipofunguliwa macho katika ulimwengu wa roho akaona. Kwani ulimwengu wa roho ulikuwa wapi? Pale pale walipokuwa hapo. Ni swala tu la macho. Mwanzo alikuwa anatetema, alipoona akajiweka na vizuri, akasema kwani farasi wao ndio nini? Wale walikuwa wanajua hawa tumewaweza hawa. Maana Gehazi anatetema, Elisha akakaa kimya. Ghafla akaona Gehazi anajiweka sawa baada ya kugundua siri. Tumegundua siri katika ulimwengu wa roho, anatawala Yesu Kristo pamoja na sisi. Hawawezi kutufanya jambo lolote kwa jina la Yesu. Hawawezi kutuzuia kwa jina la Yesu. Hawawezi, wapigwe. Gehazi akaanza kumwambia, hiyo ni nini hiyo? Wanamwangalia tu. Anauliza nini hiyo? Nini? Hey, mmejitahidi. Kwa hiyo leo hamjalala kabisa. Maana kishapata ujasiri. Leo hamjalala kabisa. Yaani hamjalala kwa ajili yetu sisi watu wawili. Ndio muelewe mashetani ambao hawana akili. Wanaweza kuja kundi kubwa kwa ajili yako na hawatoboi. Nasema acha waje, hawatoboi. Acha wavamie, hawatoboi. Acha wakuzunguke, hawatoboi. Afu ule upofu aliokuwa nao Gehazi aliombewa na Elisha aone, Elisha akasema huu upofu wako Gehazi wa kutokuona nitautumia huu, nitawapa hawa. Wakapigwa upofu. Alafu akatokea akauliza, mnamtafuta nani? Wakatoa maelezo, akamwambia huyo mnayemtafuta hayuko hapa, twendeni mnifate. Yaani walikuwa wameenda kumkamata wamuue, leo wametekwa wao. Mimi napenda maneno hayo jamani. Alafu akasema mnifate. Kwa hiyo akawa anatangulia Elisha, jeshi na wanajeshi na farasi wanamfuata, badala ya kumdhuru wanamfuata. Anawapeleka wapi? Hata wao hawajui. Kuna watu tunawateka kwa jina la Yesu. Kuna mapepo machafu tunayateka kwa jina la Yesu. Nasema kuna wachawi tunawateka kwa jina la Yesu. Kuna hali tunaziteka kwa jina la Yesu. Na tutawapeleka wanakostahili kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nawateka kwa jina la Yesu. Nawateka kwa jina la Yesu. Nawateka kwa jina la Yesu. Na tunawapeleka wasikotaka kwenda. Sema fire. Umeona hiyo story? Inakuonyesha ulimwengu wa roho ni wapi. Hapo hapo ulipo. Shida yako ni nini? Una access ya macho na ulimwengu huo. Ndio maana watu wanasema tumekuweza, tumekuweza. Hawajakuweza. Hawajakuweza. Jamani, haleluya. Piga kelele, hawajaniweza. Wameferi kwa jina la Yesu. Wanayaacha maisha yangu kwa jina la Yesu. Katika habari hii Tunaona jinsi ambavyo malaika wa mbinguni ambao ni viumbe wa kiroho wasioonekana kwa macho ya nyama, wasioonekana kwa macho haya ya nyama kirahisi, waliweza kuonekana wazi wazi katika ulimwengu wa mwili. Jamani, haleluya. Wako watu wanaobisha, wanakataa na kupinga kuwepo kwa ulimwengu wa roho kwa madai kwamba wanayo madai, wanadai kwamba wanataka ushahidi wa kisayansi. Na kwa sababu mambo haya ya kiroho huwezi kuyathibitisha kisayansi, Muhimbili wanaweza kupima pepo wakaliona. Kwa hiyo wanahitimisha kwa kusema kwamba hakuna ulimwengu wa roho. Kwa nini hakuna uthibitisho wa kisayansi? Sayansi yako hiyo ni wanadamu wanauelewa kidogo sana. Na hiyo sayansi yao wanahangaika nayo. Kuna sayansi ya kiroho, sio ya mchezo. Nataka niseme sentensi ifuatayo. Kwa kutokuwepo kwa ushahidi juu ya kuwepo kwa kitu fulani. Narudia hiyo sentensi. Kutokuwepo kwa ushahidi juu ya kuwepo kwa kitu fulani sio ushahidi wa kutokuwepo kwa kitu hicho. Narudia hiyo sentence. Kutokuwepo kwa ushahidi juu ya kuwepo kwa kitu fulani sio ushahidi wa kutokuwepo kwa kitu hicho. Waingereza wanatumia neno la Kiingereza, wanasema the absence of evidence is not the evidence of absence. Hivi leo kwa sababu hapa kanisani mke wangu hayupo, sawa, inaweza kutufanya tuamini mke wangu hayupo kwa sababu hayuko hapa kanisani, eh? Ndio watu wanavyojidanganya. The absence of evidence is not the evidence of absence. Hao wazungu sasa wa Marekani hao ndio naongea nao sasa. Usije ukafikiri huyo mtumishi wa Mungu na mtumishi wake Elisha, Gehazi walikuwa hawaoni. Baada ya pale walikuwa wanaona tu. Hamna ushahidi, nataka ushahidi wa kisayansi. Mambo ya kiroho unataka ushahidi wa kisayansi. Hizo sayansi watu wanajivuna nazo ni vitu hafifu sana hivyo. Mapepo hayawapagai madaktari.
Yanawapagaa wapagai. Hapa kanisani kwangu kibao tu wanakuja hapa. Mbona hawachomi sindano? Ama waweki drip? Nataka nikuhakikishie ulimwengu wa roho ni halisi. Tena ni halisi kuliko huu wa macho ya nyama unaouona wewe. Na huko kwenye ulimwengu wa roho kuna harakati za kimaisha zinazoendelea kila iitwapo leo. Wakazi wa ulimwengu wa roho hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida, sio kwa sababu ni wadogo, la hasha. Viumbe walioko kwenye ulimwengu wa roho hawana mwili wa damu na nyama kama vile sisi tulivyo. Ingawa wanaweza kuvaa mwili wakajitokeza waziwazi katika ulimwengu wa mwili. Rejea Mwanzo 18 na 19. Malaika walijitokeza. Malaika ambao wao ni viumbe wa kiroho walivaa mwili na kutokeza katika ulimwengu wa kawaida. Na Ibrahimu akawa notice. Hapo ulipo unapambana na adui ambaye yeye anakuona lakini wewe haumuoni. Yeye anaweza kusafiri, kufumba na kufumbua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kujali umbali. Ngoja nikupe story. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Andika na Luka 10:19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika nini? Dunia. Yeye aliye ndani yetu ni nani? Ni mkuu kuliko yeye aliye katika nini? Dunia. Uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hicho kipengele cha mwisho nataka nimalize, maana naona mambo yangu yanazidi kuwa magumu magumu, yaani nachelewa. Uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwanza, ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa mwili.
Umeelewa eh? Hivi mzazi anaweza kushindana na mwanaye? Ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa mwili. Waebrania 11 mstari wa 3, hapo nyuma kidogo. Neno la Mungu linasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana havikuwa vimefanywa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa msingi huo, vitu vinavyoonekana vilifanywa na vitu visivyoonekana. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Duniani kila kufanikiwa kwa mtu au kufeli kwa mtu huamuliwa na kikao fulani. Dunia ama duniani, kila kufanikiwa kwa mtu au kufeli kwa mtu huamuliwa na kikao fulani. Utagundua kama nilivyokuambia, hata Mungu mwenyewe alipokuwa anataka kumuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza aliitisha kikao. Kwa hiyo vikao vinaweza kukalika kwa ajili yetu pasipo wewe kujua, wakiwa na lengo la kukuharibia jambo fulani katika maisha. Kwa hiyo vikao vinaweza kukalika kwa siri pasipo wewe kujua, wakiwa na lengo la kuharibu jambo ama kukuharibia jambo fulani katika maisha. Na mnajuaga kuna sheria inasema siri ya vikao. Kuna siri ya vikao. Mavikao mengi yana nini? Yana siri. Kwa hiyo wanaweza kukukalia kwa siri bila wewe kujua, wanataka kukuharibia jambo ama wanataka kukufanikishia jambo, ikiwa ni mbinguni. Watu wengi duniani wameumizwa na watu kwa sababu ya vikao. Watu wengi wameumizwa na watu kwa sababu ya vikao. Vikao vinatangulia kwanza, wanajadiliwa kikaoni na hukumu ikapita na maisha yao yakapindishwa kutoka kwenye kikao. Uongo kweli? Kuna kikao kinakaa kabla maisha ya mtu hayajapinda, wanapitisha uamuzi alafu wanapindisha maisha ya mtu. Watu wengi duniani waliopata matatizo Kwa sababu ya kukaliwa vikao. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoendeshwa kwa moja ya kanuni, nayo ni kwamba hakuna jambo litapitishwa pasipo kutafutiwa sababu. Umesikia sentensi? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoendeshwa kwa moja ya kanuni, na kanuni hiyo ni kwamba hakuna jambo litapitishwa pasipo kutafutiwa sababu. Hata wale wanataka kumloga mtu kwenye vikao wao wanauliza, kwa nini unataka tumloge fulani? Ndio anasema nataka mumloge kwa sababu anajidai, anaringa, anaringia uzuri wake. Na wanaulizana, sasa unataka tumloge nini? Tumloge akiolewa asikae kwenye ndoa. Lazima kuwe na sababu. Umesikia sentensi hiyo? Hivi mmewahi kusikia kikao kimekaa na kimemteua mtu alafu kinasema tumemteua bila sababu? Eh? Eh? Sio kweli eh? Wakati wote kuna nini? Ili mtu akitaka sababu wanatoka wanafafanua. Mmenielewa ndugu zangu? Utaona hata Mungu alipotaka kumwangusha mfalme muovu aliitisha kikao kwanza. Hiyo ni Nyakati wa Pili 18:18. Hivyo hata ufalme wa giza nao pia hufanya vikao ili kuharibu maisha ya watu wa Mungu na familia zao, maono, juhudi, biashara, ndoa na mambo mbalimbali. Wanakaa kuharibu, wanakaa kikao. Hebu tusome andiko la mwisho, Isaya 54:15. Wakati tunafungua Isaya 54:15, sema watu wale waliokaa kikao kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu leo, watake wasitake, wataangushwa. Leo tunawaangusha watu waliokaa vikao kwa ajili ya hatima yangu. Leo watake wasitake, leo wataangushwa. Leo nawaangusha. Yaani leo nataka tunampiga mwenyekiti wa kikao, tunapindua kiti cha kikao, tunapiga wajumbe wa kikao, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu, na kikao kinafungwa. Kama wanakutana kwenye mti mmoja mkubwa, leo tunaung'oa mti, tunapiga mwenyekiti, tunapindua kiti, tunapiga wajumbe, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Angalia Isaya 54:15. Tazama, yamkini watakusanyana. Maneno matamu ya Mungu. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Mmesikia maneno hayo? Maana yake kuna watu wanakutana kinyume na shauri la Mungu.
Kwa ajili yako. Watakutana, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako Mbona maneno hayo? Yaani nimeamua tu kupiga kelele mwenyewe, nasikia raha. Nasikia raha. Nasikia raha kwa jina la Yesu. Hebu tusome maneno hayo. Mmefika kwanza? Wanasema hawezi kupata hela, tukusanyike tuhakikishe hapati hela. Mmekusanyika sio kwa shauri la Bwana. Mmekusanyika kushindana na watu wa Mungu. Hamtoboi. Hamtoboi. Unajua kuna watu wamekusanyika kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana ukiangalia maisha yako hauna kitu unasogeza. Hakuna kitu kinaenda. Kuna kikao kimekaliwa hapo ambacho sio cha watu wa Mungu, kinyume chako, na wamekubaliana asisogeze kitu chochote, kisitokee kitu chochote. Kuna wale wanakubaliana asizae. Kwa hiyo wanaambiana tunazuia mimba ama tunazuia mtoto. Wako ambao wanazuia mimba aziingii. Wako ambao wanazuia mtoto asiwe hai. Mtu anashika mimba. Aliletwa mtu mmoja hapa miaka mingi imepita, 4 5, alikuwa kila akishika mimba anajifungua mtoto kafa. Akijifungua mtoto anakuwa hai siku moja anakufa. Akijifungua mtoto anakuwa hai siku mbili anakufa. Akijifungua mtoto anakuwa hai siku 4 anakufa. Mpaka watoto watano. Watu wakaanza kumuita unazaliaga makaburi. Wanauliza mimba ya ngapi? Ya 4. Wanasema kama kawaida yako huachi kuzalia makaburi. Yaani kitoto kinalia ngwe, kinakaa siku hiyo, anapiga nacho na picha na namna kinavyokufa hamna anayejua. Aliletwa hapa. Watu wakamwambia hiyo, tafuta kanisa machimbo. Kuna watu wako kijijini kule machimbo, watafute. Akatutafuta. Hivi ninavyoongea na wewe, ana litoto likubwa liko shule ya msingi na alikuja kutoa shukrani hapa. Kuna vikao vinakaa, kila ukiinua kitu kinashushwa. Wanasema wewe shusha tu. Kila ukitafuta kitu wewe zuia tu. Kila ukifanya kitu wewe zuia tu. Kila ukifanya, yaani kuna vikao hivyo vimekaa ambavyo sio kwa ajili ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Nasikia raha. Jesus. Tazama. Hebu tusome wote kwa nguvu sana. Tazama. Kwa nguvu. Yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Watu wowote wanaokusanyika kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Amen. Amen, amen. Watu wowote wanaokusanyika kwa ajili yako, sharti ni moja, wanatakiwa waanguke kwa ajili yako. Kama wanakusanyika kwa ajili yako, wana sababu ya kuangushwa kwa ajili yako. Leo wanaangushwa kwa ajili yako. Leo tunawaangusha kwa ajili yako. Piga kelele, waliokusanyika kwa ajili yangu leo kwa jina la Yesu wanaanguka kwa ajili yangu, wanaanguka kwa ajili yangu katika jina la Yesu.